Shehe wangu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema shehe? Ah, huko tu salama bana shehe wangu. Tumefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila tusameane tu shehe wangu, tunajua tangia nifike nini sija kutafuta. Shehe, msamani kidogo ndakupigia. Ila samani shehe wangu, naomba subiri mara moja shehe wangu. Asalamu alaykum shehe.
Oh, vipi tukane vipi hapo?
Ah, kwema tu shehe wangu, za kwako bana.
Kwa mwanangu bora kama unajua sana mwanangu. Kwanza hilo jina anakuambia nani? Si unajua?
Yaani shehe wangu mimi nakujua vizuri tena sana tu shehe wangu. Wewe jina lako unaitwa Idi Juma Bila. Sasa sijui mzee Msela Chila, sijui Msela Chila gani kwa shehe wangu, ndo jina gani shehe hilo sasa? Yaani nilipokufuatilia nikagundua wewe unaitwa Idi Bila. Lazima jina mashallah kabisa, lakini mwenzangu wewe umejibadilisha jina shehe. Ndio nini shehe wangu? Eh?
Wasikiliza kichwa wangu nikupange. Si unajua mwanangu? Unajua mimi nakusomea magepo tu, si unajua? One time moja juzi pale, si unajua umesimamisha hivyo hivyo, unaona? Salamu kibao nimekwambia nichomolee kibuku, si unajua? Umeleta zesheni zako, si unajua nimekukosa na mjiwe. Yaani wewe mjiwe ungekupaswa na wa kichwa hapo, si unajua? Kwanza habari zako zingeisha. Hapo leo hii unakuja kuniita majina ambayo kwamba mimi sitaki, yani sikutegemea kama nitakuja kuitwa hilo jina.
Yaani shehe wangu, hata mtu anapoomba hela haji kwa ubabe unaotumia wewe. Shehe wangu, nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia ubabe hautakiwi. Ubabe mwenyewe ni Allah tu, si wengine tu. Tuna chochote cha kulingia, kwa sababu duniani tunapita hapa shehe. Sana cha kuomba shehe wangu, kwa sababu dunia tunapita hapa. Duniani tumeweka kwa sababu kumwabudu Mwenyezi Mungu, vingine mapito tu shehe wangu, achana na hayo mambo, naomba ubadilike shehe.
Sikiliza nikwambie kwanza hilo jina ilibia sio kakwambia nani mwanangu.
Shehe wangu, nimekufuatilia sana, unaona unapotea, inabidi nikufuatilie mali nikurudishe katika njia sahihi.
Kwa sikiliza mwanangu.
Njia ya Mwenyezi Mungu shehe. Hiyo njia unayokuona hapa njia ya kupotea shehe wangu.
Kwa sikiliza kichwa wangu, si unajua? Hilo jina mara mwisho nimeitwa huko Mbwinde na babu, si unajua? Hiyo siku nimekuja kuzaliwa. Hapo leo hii unakuja kuniitaita majina wewe mwanangu, angalia hii maisha, si unajua? Umeshapita wenzako kibao, si unajua?
Yaani shehe wangu, yaani sauti yako hata sasa hivi imebadilika. Kutokana na sigara unazovuta hizo, sigara zinaumiza kifua shehe wangu. Wewe mrudie Mwenyezi Mungu basi ubadilike. Eh?
Wewe vipi wewe? Sauti yangu imebadilika vipi? Kwa hiyo itaka ni mbalapua mshikana nini eh?
Sauti yako hapana, yaani
Au sio mwanangu? Oh, Mungu anachukulia mwanangu.
sijazungumzia hivyo yani shehe wangu. Yaani ninachokuomba wewe unapobadilike inshallah.
Mwanangu angalia hii maisha, si unajua? Umeshapita wenzako kibao, si unajua? Hapo nishapoteza yani bado wewe, alafu naona unajua sana mwanangu jua.
Yaani shehe, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza na wewe.
Oh, sijifanya unajua sana. Kwanza ulikuwa unaenda wapi na harakati zako? Mwanake wewe sio kawa nyumbu wewe.
Shehe, mimi sina mengi kwa sababu ni muda wa msikitini, naomba mimi nikaswali na muabudu Mwenyezi Mungu. Tutakutana siku nyingine, wakati mwingine inshallah.
Wewe nenda kaswali eh, hao ndo mambo lobakiza. Wewe nenda na makanzu yako, wewe vipi wewe? Wewe unanichukuliaje wewe? Afu wewe shehe.
Bibi yani.
Safi, kwema.
Ah, kwema. Samahani bana, hivi wewe ndo bwana Ali, si ndio?
Ndio mimi.
Ah, asante sana. Ila nimekuja hapa kama ulivyosikia taarifa zangu baba ndo shehe mpya, si ndio? Ndio. Ila taarifa zako mimi nilizipata kama kabla mimi sijaja. Ushakujaga madrasa. Ila tangia nije sijakuona darasani kwangu. Sijui kuna jambo gani limekusibu ndugu yangu.
Ni kweli shehe wangu, mambo yaliingiliana hapa na pale kwa kuhusu mambo ya kazi kule nini. Sasa lakini muda nikaa nakosa kuhudhuria katika madrasa. Lakini kesho tuombe Mungu naweza nikahudhuria madrasa, muda nitapata.
Yaani kama kesho ikitokea itakuwa vizuri sana. Unajua katika darasa langu wanafunzi wachache sana. Unajua madrasa mtapokuwa wengi na mimi napata moyo kufundisha, si unajua? Ndio. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Nakuomba kesho usikose basi uje madrasa tafadhali kwa hilo.
Basi sawa shehe wangu, niombee dua.
Ah, inshallah basi.
Oya wewe. Mbona hivyo dharau? Uone wakubwa au?
Mpita kwanza.
Unapitaje hapa wewe? Uone wakubwa jamani hii, uone wakubwa.
Mbona pita pita picha hii njia rahisi.
Oya tambo ile hapo. Kwenda kutafutia mzaza wewe mtoto.
Wewe toa. Acha kibegi hicho, acha kibegi hicho.
Toa kibegi cha hapo kwa heshima.
Wewe
Una hela zangu kwa cheza vikoba wewe.
Mashehe zangu. Hata kama mnamdai mtu shehe zangu, sio kwa design hiyo sasa.
Ipi?
Afu huyu shehe huyu unaona
Wewe unakudai
Oya wewe.
Anatuchukulia sisi makolo, sisi wachumba.
Sasa
Shehe wangu subiri bwana.
Subiri, tunataka kujua wewe Unataka simu?
Naomba hiyo simu mrudishie.
Unataka simu? Baridi mimi simu nakupa, baridi mimi simu nakupa.
Mrudishie hizo picha.
Wewe kwanza
Sikiza kwanza. Oya shehe. Shehe.
Kila chini kwanza.
Ngoja kwanza hizi ngapi? Ngapi hizi?
Kila chini hapo.
Astaghfirullah mmeo. Chini hapo hivyo.
Kila chini hapo.
Somea jeshi wewe.
Jeshi tu baba.
Jeshi. Wewe naye vipi wewe kaa chini hapo. Hela zako. Wewe vipi Wewe tulia, kaushe mwanangu.
Wangu
Sikia sasa, wewe shehe, una tasbihi, una junzu, una nini?
Vitu vya Mungu shehe.
Si wenyewe kama tunasema geramu uno, weka humo.
Shehe wangu sasa hiyo tasbihi.
Oya weka,
Weka Kama urembo babu vipi?
Weka humo.
Zangu mwafanyaje hawa?
Wameniibia hela zangu.
Wewe Wewe ni wapi?
Hela zangu za mchezo.
Nimekuibia.
Zenu mko kwa nani?
Oya shehe kajua mwenyewe huyu.
Hela zangu za Wallahi shehe, siku nilikuwa na
Hela zako zipi?
Dhambi dhambi huyu.
hela za mchezo.
Baba 80 kwanza naomba niweke.
Mimi sio baba yako kwa maana
Ngoja mkuu, ngoja ongee. Ongea shehe.
Zangu 80 kwanza. Hizo nguvu mnazotumia kuunda dada kupola. Mngeenda hata shamba mngelima mashamba. Mngejalia. Mngepata cha kwenu maisha zangu.
Wakanitukana bwana, umenikashika jembe.
Wewe usikie mwana alima.
Nguvu shehe wangu.
Wala 45 kwa heshima mwanangu, umesikia? Ili ndo ije. Ili ndo ije.
Umeniumiza shehe wangu.
Nitakuwa kweli.
Yunzo, Yunzo, Yunzo. Eti mwana alima.
Umeingilia mzigo wa watu mimi.
Wewe vipi wewe?
Njoo, njoo. Njoo.
Wewe.
Roho mbaya kuzunguka kote kwenda kuja hapa kukusalimia.
Jamani, changamoto za maisha huko nahangaika kupata kitu chochote la mradi watoto wangu nipate kula.
Shoga yangu hata kama umekaa miaka koda umezunguka hata kupiga simu kuja naangalia mashoga zangu, mwanamke una roho mbaya wewe.
Jamani, changamoto za maisha. Msimkazani lile jiji la rahisi rahisi lile kwamba la starehe. Hata lile jiji tafuta ndo ule. Yaani kule huku saa 4 usiku kule ndo mchana. Niwaambie tu shoga zangu ndio nikaona si watafuti, niko busy sana. Maisha kuna pambania wanangu shule. Jamani, acheni tu, nyie acheni tu. Yaani sio kwamba nao ukasema ni mji ambao ni wa starehe. Una changamoto zake. Alafu kwanza nimekumbuka. Kalete kwanza maji mimi nikija niwaambie kilichonikuta hapa juzi kati.
Hai shoga yangu.
Mbona ulete hayo maji?
Naleta.
Ndio hivyo sasa shoga zangu. Sasa hapa juzi kati nikawa toka zangu mwenyewe kwenye mahangaiko yangu, nikapigiwa simu. Kupigiwa simu nikaambiwa nipeleke nini hela ya mchezo. Nilikuwa na hela yangu ya mchezo, mimi mwenyewe nishika na simu yangu naongea njiani. Si nikapita pale kwa mzee Jongo pale kuna kichochoro chake fulani hivi, nikasema ngoja nipite ili niwahi kufanya kufika. Nikakutana na kaka hao wawili. Bani mikaka mikubwa hiyo wewe ungeijua. Hapo ungesema kweli sikimbii. Mikaka ni mikubwa, vifua vimejaza nakwambia. Kwa uoga wakaniambiaje, lete simu.
Haya shoga yangu wewe naye huna akili. Lete simu kabisa naye unatoa.
Sasa mimi ningefanyaje? Yaani ungekuwa mimi ungefanyaje?
Unapiga makelele, wewe huwezi kupiga makelele wewe mtu wa kike.
Wewe ungekuwa ungewaona wewe ungeona. Sio unasema hapo hajakukuta. Wewe unasema hajakukuta, ungewaona Yesu ungefanyaje?
Ningekimbia, ningejiongeza, ningekimbia.
Sasa mimi ndio ishanikuta hivyo, ningefanyaje? Nikapoa simu, mwingine akachukua pochi. Na mule ni kuna hela tu za mchezo.
Na wewe nataka hela yangu, yaani tunataka hela zetu za mchezo. Hatukuelewi. Tunataka hela zetu za. Na mimi mwenyewe tarehe 29 shoga yangu mwanangu hapo anacheza. Umekabwa, umeibiwa, mimi nataka hela yangu ya mchezo, mwanangu kesho kutwa anachezwa hapo, utajua na mwenyewe.
Shoga yangu, ishia hapo hapo. Yaani Januari hiyo inanukia shoga yangu, nataka hela yangu ya mchezo. Mwanangu hizo saizi za mwaka jana ndio hazifai kabisa. Hizi zimefaa kuchakaa. Nataka niende kanunulie viatu, socks, suruali na shati na begi la shule na madaftari. Nataka hela yangu ya mchezo mama, sikuelewi.
Hey, jamani ukweli sio binadamu. Muogopeni Mungu nyie. Kuliko kunifanyia mimi hivyo na hapa matatizo yangu nyie mwanza kunisema tena.
Mbona tushamuogopa Mungu, tunataka hela yetu ya mchezo.
Hey, nyie astaghfirullah kweli nyie wakati mshaniambia kwamba nyie la kwenu la kwangu mie na la kwangu mie la kwenu nyie. Kwa mnanifanyia mimi tena mnaanza tena kunisema?
Shoga yangu huyu ni mpole, so mimi shoga yangu. Mimi nataka hela yangu leo leo. Kesho kutwa sio kuna karibia shule ya mwanangu, nataka nimcheze hapo, turuke mdundo mpaka asubuhi. Sijui utajua na mwenyewe utapatia pia hela yangu. Nataka hela yangu leo leo bibi. Muone huyu huyu mpole alivyotulia, mimi hela yangu sasa hivi shoga yangu. Wewe jifanye umepauka hivyo hivyo, hela yangu nataka sasa hivi.
Sawa, nashukuru kwa maneno yenu. Nimewaletea matatizo yangu mwanza kunisema, haina shida.
Haina shida, nenda tu, njia
Nenda.
Ndiyo naondoka, lakini
hiyo hapo, hujazaimishwa.
Nenda.
mtakuja kunikumbuka.
Nenda.
Tunakufanyaje hata ukifa tukukumbuke mama.
Shehe wangu samahani, nimekuja hapo kwa jambo moja nataka nikuelezee kidogo. Kuna kitu kinanitatiza sana katika kichwa changu.
Gani?
Kuna vijana fulani wanajiita 45. Wapo katika huu mtaa wako. Hao vijana ni hatari sana. Kuna kipindi yani nimekutana nao kichochoroni. Ah, vijana ni hatari ndugu yangu. Tena nahisi yani imani pia inanitoka sasa hii kazi hata kuwafundisha watoto hapa, watoto wenu nyinyi. Nahisi mimi nitaacha sasa.
Haiwezekani shehe wangu. Kumbuka tumekuleta hapa uelimishe wanafunzi wetu. Umeona?
Yaani hilo jambo ni sawa kwa kuwaelimisha na kuwafundisha, lakini mimi imani inanitoka sasa kutokana na hawa vijana. Hawa vijana wanatisha. Maana yake nini najua dini ustazi wangu? Vijana kwanza wana majina ya Kiislamu. Umeelewa? Sasa itabidi na mimi kidogo niwafuate mradi niwalinganie, mradi warudi katika nia hao, lakini naogopa nitaingilia vipi? Maana vijana wanatisha sana.
Hapana shehe wangu. Hakuna kitu kinachoogopesha mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sasa kitu gani unahofia kwa hao vijana?
Vijana wanatisha. Kwa muda wote wanaotembea na silaha.
Inabidi tuwalinganie warudi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakuwa na imani dhaifu sana shehe wangu? Mpaka unataka kuondoka.
Hapo inabidi tuwalinganie. Nahitaji mkono wako, yaani tushirikiane mimi na wewe mradi kuwalingania warudi katika dini ya Allah.
Basi inshallah tutajitahidi.
Na imani nikiwa na wewe watarudi katika mstari.
Hamna lishindikanalo shehe wangu.
Inshallah basi shehe wangu. Ah, ngoja basi kidogo hapo.
Ah, inshallah.
Ah, tuseme inshallah.
Shoga yangu, mambo unayafanya mimi siyapendi. Yaani mambo unayafanya kusema kweli mimi sifanyaje siyapendi. Wewe umekuwa wa kuzurura wewe, wa kutembea ni wewe, yaani kwenye vigoleo ni wewe, hutulii nyumbani kwenu kwa nini? Eh? Utulie nyumbani kwenu, sio mdoto unazurura zurura. Bora ungekuwa na kabiashara kusema kweli ukawa unasema ngoja nifanye. Huna hiyo biashara yenyewe. Na Mwenyezi Mungu alivyokupatia sasa wako kimwili. Kapenseli unavyojua kutumia vizuri wa mwili wako. Badilika shoga yangu we. Watu wa kike tumuombe subira, tulikuwa tuwe na subira. Una kazi ya kuzurura zurura, atakupenda nani ukizurura? Badilika shoga yangu, nakuomba badilika.
Umemaliza? Umetoka kokote umenifuata popote. Heri dada, sijui ni nani. Unaniambia sijui kuhusu mambo sijui ya ustazi wetu utakuwa wewe. Mwangalie kwanza na ule mtandio. Logo nirejea kaka varoba.
Sasa shoga yangu nikwambie siku sasa nikwambie.
Yaani hapo kwangu hapo umefika. Ukiniambia sijui mambo ya vigodoro, sijui mambo ya vigoma, sijui nini, yaani hapo kwangu umefika. Yaani mimi bora ni uniambie mambo ya vigodoro hizo. Umenielewa? Yaani kwanza umetoka kokote, yaani mimi nikajua utakuja kuniambia mambo ya vigodoro na kuja kuniambia upuuzi wako. Oh, vipi huyu? Kwanza yaani kwanza hapa ni ushache. Kwanza naomba changanya kabisa miguu yako hapo usichanganye mstari.
Ni hayo tu shoga yangu. Kama nimekukosea unisamehe.
Yaani kwanza hapa ni ushache. Kwanza nilikuwa dada bwana ondoka kwa bwana usichefue vipi hii?
Ila mimi nakwambia badilika. Badilika. Badilika.
Mwangalie bwana kwenda usipige kelele mja.
Ukweli unauma shoga.